Much love sana kwa Harmonize na Rayvanny Vanny Boy, japokuwa kwa taswira nyingine na pengine inasemekana kabisa kwamba kwa wale mashabiki kindakindaki wa WCB pengine amekuwa na mtazamo tofauti au mtazamo hasi kwa upande wa muungano kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Japokuwa kiuhalisia Rayvanny na Harmonize wameweza kupatana, lakini pia maisha mengine yazidi kuendelea, sio kwa ubaya. Lengo kwa lengo ni kwamba mziki wa Tanzania uzidi kufika mahala pake, lakini pia bifu zisizo kwa za msingi ziweze kukatishwa mapema haraka iwezekanavyo. Lakini sasa ubaya umekuwa ni kwamba kwa baadhi ya mashabiki na baadhi pia ya wachochezi ya watu wa karibu wa WCB, inasemekana ni kwamba yani Harmonize na Rayvanny wameweza kuungana kwa lengo la kutaka kuweza kumua kimziki Simba la Masimba Dangote Diamond, japokuwa kiuhalisia ni moja ya miemko na maneno ambayo nafikiri kila mmoja anakuwa na uhuru wa kuweza kuongea, lakini kiuhalisia katika zile exclusive interview za Rayvanny pamoja na Harmonize walizidi kuweka wazi kwamba hawana baya, lakini pia lengo kwa lengo sio kwamba labda pengine wameweza kuungana ili mradi tu labda weza kumshusha kimziki Diamond, lakini lengo ni kwamba kesho na kesho kutwa mziki uweze kufikia pahala ambapo nafikiri kiuhalisia Nigeria ni moja ya nchi ya mfano wa kuigwa sana. Na pia hata katika moja ya nukuu kwa Rayvanny ni kwamba aliweza kuzungumza kwamba ndoto yake kubwa ni kuweza kujaza O2 Arena ambayo kiuhalisia kina Burna Boy, kina Rema na wasanii kadha wa kadha wameweza kufanya matukio yao kuweza kujaza uwanja huo mkubwa, ni moja ya dream ya kila msanii.